Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe akishirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya Al-Atar Charitable Foundation inayodhaminiwa na Qatar Charity inapenda kuwatangazia wananchi wote wa Korogwe mjini na vijijini kwamba kutakuwa na zoezi la matibabu ya macho, kupatiwa miwani ya kusomea na kufanyiwa usafishaji mdogo wa mtoto wa jicho na matatizo mengine. Huduma zote hizi zinatolewa bila malipo yoyote. Huduma hizi zitatolewa na wataalamu wa macho kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4 mwezi wa 6 2023 katika hospitali ya serikali ya mji Magunga wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Korogwe, Dr. Heri Kilwale, ambaye pia ni mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya Magunga, yeye anaeleza kwa mapana juu ya zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Dr. Heri Lupiana Kilwale, mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya mji Korogwe Magunga. Tunatarajia kuwa na zoezi maalum kliniki ya macho kupitia ofisi ya mkuu wetu wa wilaya kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Al-Atar kutoka Dar es Salaam. Zoezi hili tunatarajia kulifanya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6 katika hospitali yetu hii ya halmashauri ya mji Magunga, na zoezi hili tunatarajia kuwa halitakuwa na malipo, litakuwa ni zoezi la bure. Kama hospitali tumejiandaa vizuri kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri kwa maeneo yote, kwa maana ya nguvu kazi pamoja na maeneo na vitendea kazi. Hii yote ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kupambana na afya za wananchi katika taifa hili.
Dr. Grayson Kibwana Shedafa, yeye ni mratibu wa zoezi hili na hapa anaeleza zaidi jinsi walivyojipanga juu ya kuwahudumia wananchi katika zoezi hilo, huku wauguzi na wahudumu wa afya wa Majengo na Magunga wakitoa maelekezo juu ya wale wanaohitaji kuandikishwa katika zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya Majengo. Ninaratibu hili zoezi la utoaji huduma za kupima macho, kutoa miwani, kusafisha mtoto wa jicho na pia katika kuwapa huduma ya chakula wale ambao watahitajika kulazwa hospitalini kwa siku moja. Kwa hiyo na zoezi lote hili ni bila malipo. Hii katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tunafanya matendo ya huruma katika njia mbalimbali, kuunganisha wadau na serikali ama sisi wenyewe kuwa sehemu ya kufanya hayo matendo ya huruma. Kwa hiyo nawakaribisha wote kujiandikisha katika namba zitakazotajwa ili waweze kupata hizo huduma mapema. Tutaanza zoezi hili kuanzia tarehe 1 siku ya Alhamisi hadi siku ya Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na namba ambazo zitatajwa, mtazisikia, na hizo namba utampigia tu simu, atakuandikisha na atakwambia siku yako ya kuja kupata huduma. Asanteni na karibuni sana wote.
Kwa majina naitwa Frank Cletus Valimba, ni mtumishi wa Magunga Hospitali. Nipo kwa ajili ya kutoa huduma ya uandikishaji kwa wale wote wanaohitaji kupata huduma katika zoezi la huduma ya macho. Napatikana Magunga OPD, chumba namba 9. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wa halmashauri ya mji Korogwe na wale wote waliopo nje ya halmashauri ya Korogwe. Zoezi letu linaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4. Kwa hiyo nawakaribisha kwa ajili ya usajili ili muweze kupata huduma hii ya macho. Kwa namba napatikana namba zifuatazo: 0766 021 945, 0656 18 53 72. Kwa maelezo zaidi karibu chumba namba 9.
Hello. Kwa majina naitwa Jacqueline Mzirai, ni muuguzi kituo cha afya Majengo. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Korogwe katika zoezi la uandikishaji wa watu wenye shida ya macho ambapo watafanyiwa matibabu hayo bure katika hospitali ya mji Magunga. Tunawakaribisha sana. Karibuni sana tupate huduma kwa yeyote mwenye shida ya macho bure, hakuna gharama zozote. Tunawapenda sana, tunawakaribisha sana. Karibuni tuwahudumie. Kwa mawasiliano zaidi utatupigia kupitia namba 0755 93 71 21. Narudia tena 0755 93 71 21. Karibuni muda wote, mtatupata kwa maelekezo na matibabu. Karibuni sana.
Ewe mwananchi mwenye matatizo ya macho na uoni hafifu, usisite kufika katika hospitali ya mji Magunga ili kuweza kupata matibabu ya macho. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwenzako. Kumbuka, huduma zote hizi ni bila malipo, wote mnakaribishwa.